Morogoro safi.
Mei Mosi oye! Bismillahi raufu twakuomba mtukufu, tuondole hofu, tuhani bila udhia.
Utupe ukakamavu na nyoyo ziloshupavu, ututenge na maovu, hasadi na mabala.
Karibu kipenzi chetu Samia, jembe letu kakuleta Mola wetu, nyota ya Tanzania.
Karibu Chamakani, tulia pako kitini, mitano tena amini, sukani tashikilia.
Umma umeushangaza kuonyesha unaweza, ni mwanamke wa kwanza kuongoza Tanzania.
Mengi umetufanyia, kwa kweli twajivunia, metufungulia njia, sasa tunafurahia.
Mekuza mahusiano nchi za nje, mfano umekuza na kilimo, BBT sasa poa.
Ile miradi ya maji vijiji na kwenye miji, kwenye afya tafaidi, vifaa ametupatia.
Vyuo vikuu nchini, mama we hujatuhini, kweli umetuthamini, twasoma twajivunia.
Umeme sasa mashallah, miundombinu kwa ujumla, mama kwetu huna ila, upo sawa twaelewa.
Wewe ni championi, hakika upo usoni kutekeleza ilani ya chama kinotulea.
Hivi nani kama mama Tanzania nzima, mnijibu kwa hekima, mshindaye Samia.
Jibu jema la maana ni kama mama hakuna, ninalirejea tena kama Samia totokea.
Profesa Ndalichako na walo pembeni yako, meza kuote hapo karibuni twawaambia.
CCM oye! Shabaha na madhumuni ya kusoma na kughani, Mei Mosi ya thamani leo imetufikia.
Siku ya wafanya kazi Mei Mosi toka enzi, ni siku ilo ajizi na siku inoenziwa.
Si mara ya kwanza hii kuongeza maslahi, twajivunia
Na wako wasaidizi nao twawapa pongezi, mpango mchapa kazi na Majaliwa pamoya, mimi hapa nilosoma jamaa.
Nami Aisha Silima, mtunzi wetu Bi Fatma, katibu mkuu poa toka Zanzibari, karibuni twawambia, kuna visiwa vya fahari Pemba na Unguja pia, mzunguko wa bahari na fukwe za kuvutia, imepambika vizuri, twaieleza dunia. Morogoro ye, Mama Samia safi. Asante.
Haya jamani, makofi mengi na vigelegele.
Utenzi huo kutoka kwa Hawa Mahmud pamoja na Aisha Silima kutoka Zanzibar Fuoni na utenzi huo.
Nyinyi hamkuzisikia sauti adimu hizo kutoka Zanzibar. Muungano oye! Mei Mosi oye! Haya, kwa heshima na taadhima wanaelekea kwenye jukwaa kuu kupeleka shairi lao. Huyu ni Hawa Mahmud Ali pamoja na Aisha Silima Kombo kama walivyojitambulisha kutoka kule Zanzibar, na utenzi maridadi kabisa. Na wanakuja hapa mbele ya mgeni rasmi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi mengi kwao. Kazi ya sanaa inalipa. Wanachukua bahasha zao, anasema na wao leo wamekuwa bora siku ya wafanyakazi duniani, na wao wametunzwa. Mambo ni mazuri kweli kweli. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kinachofuata sasa ni kitendo cha kukabidhi wafanyakazi hodari na michezo kukabidhiwa vyeti. Naibu Katibu Mkuu wa TUCTA, kwa heshima na taadhima, karibu tuongoze katika eneo hili.
Mtazamaji wa TBC1, kama alivyokueleza mshereheshaji Shaban Kisu, kinachofuata hivi sasa ni kupata zawadi kwa wafanyakazi hodari, lakini pia umesikia pia kwa michezo, tuendelee kufuatilia.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, sasa ni zamu ya kutunuku vyeti na zawadi kwa wafanyakazi hodari katika May Day ya mwaka huu 2023. Naanza na kusoma jina la kwanza ni Lonu Udi Feruz kutoka Twiko, ni meneja TEHAMA huyu, anafanya kazi TANESCO. Zawadi yake ni milioni 10, milioni 10. Anayefuata ni Engineer Ezron Charles, anatoka TALGWU, ni katibu tawala msaidizi sehemu ya miundombinu.
Haya, huyo ndio yule wa TANESCO eh. Tusubiri kidogo, mkuu anakabidhiwa yule wa mwanzo. Makofi mengi kwake. Tuendelee kiongozi.
Engineer Charles kutoka TALGWU, huyu anatoka ofisi ya Rais Morogoro, anapata milioni 5. Anayefuata ni Salum Said Dhamini. I'm sorry. Anayefuata ni Rukia Guido Vaginga, huyu kutoka Chodau, anatoka CCM makao makuu, amepata shilingi milioni 5.
CCM makao makuu huyo, makofi mengi.
Anayefuata ni Joseph Enox Kamundi, anatoka TAMICO, ni dereva huyu, anafanya kazi National Housing Kilimanjaro, amepata milioni 12. Anayefuata ni Victor Nelson Adamson. No, sorry. Anayefuata ni Zablon Mafolo, anatoka Doutani Mwasibu TPA, amepata milioni 10. Anayefuata ni Peter Machuku Trau, ni fundi mchundo Tazara, amepata milioni 2.440. Anayefuata ni Musa Gwamaka kutoka ni wa KOTUT, ni naibu katibu mkuu KOTUT, amepata milioni 2. Anayefuata ni Charles Mbuguni, CWT Chama, mhasibu mkuu kazi yake, anafanya kazi CWT makao makuu Dodoma, anapata shilingi milioni 1,500,000.
Jamani, tuwapongeze kwa makofi wenzetu wanaopata zawadi.
Nenda. Anayefuata ni Dr. Fabian Anaclet Masaga kutoka Tuge, ni mkurugenzi mkuu.